Ongea.
Naongea na wazazi wangu, yani baba, mama, dada zangu, shangazi zangu na hata rafiki zangu. Mambo muhimu yote yanayohusu maisha yangu na ya kwao vile vile. Bana, mambo vipi kijana mwenzangu? Upo? Basi karibu katika kipindi chetu cha redio cha Ongea.
Ongea wanatuambia kwamba tuongee, tuseme, tuzungumze, tujadili, tuulize wazazi juu ya maisha yetu na makuzi yetu.
Ongea inaelezea maisha ya vijana juu ya mafanikio yao na changamoto zao na jinsi ya kuzitatua.
Kipindi kilichopita tulisikia Tunu na Lea wakimshauri rafiki yao Kipepeo kuzingatia masomo. Vilevile tuliona Amani akiongea na Anko Faki ambaye alimthibitishia kuwa kijana kutokufanya ngono sio maana ya kutokuwa mwanaume kamili. Lakini swali ni je, Amani alimuelewa Anko Faki na atabaki na msimamo wake? Na vipi kuhusiana na binti machachari Kipepeo?
Bana, hizo ndio changamoto tunazokutana nazo sisi vijana. La muhimu kijana mwenzangu, ongea, zungumza na wenzio au wazazi au mlezi au hata mwalimu juu ya changamoto na kadhia unazokutana nazo kijana kila siku katika kukua kwako. Usikae kimya, ongea.
Usione aibu, Uliza unapokuwa na jambo, sema, eleza, ongea. Utajifunzaje usipouliza au kujadili?
Usikae kimya, ongea. Haya, twende tukasikilize Ongea sehemu ya 4.
Yaani hizi mvua za kushtukiza zinaanza. Angalieni madimbwi ya maji.
Yaani umeona eh?
Na ingeendelea kunyesha, sijui tungerudije home.
We, sasa hapa nakwambia asipokuwa mwangalifu dereva atatuloanisha wote. Si unaona hilo? Hilo linakuja we Kipepeo wewe. Tunu, njooni upande huu, mbona hakuna hata
Mimi nanyi waoga, eh. Gari inapita barabara nyingine, nyi huko mnahenya henya.
Alafu cha ajabu sasa, huku kote kukavu. Najua hilo linaweza kuchomoza.
Mwenzangu litoke tu.
Jamani, hebu oneni kule.
Wapi Tunu?
Nini tena?
Kule mgeuke, geuka nyuma yako.
Mama, jamani. Sasa kule si ni kutesa watoto.
Hey. Wewe. Hivi yule mama jamani, kakubali vipi kwa baba naye namna ile tena kwenye bodaboda?
Oh.
Mwenzangu, maana ule sio mbanano bali mminyano. Ai.
Mwenzangu, pale mama ana makosa, dereva bodaboda ana makosa. Kwanza kule ni kuwatesa tu watoto.
Ndio. Na tena, yani wale wote wanastahili kushtakiwa.
Na adhabu yao sasa, kama nikikwambia ndo hakimu, na wapiga mvua kali sana. Ndio maana mwenzio natamani kuwa jaji.
Mama yangu Kipepeo jaji. Anahukumu watu, lakini unaweza ukawa rafiki yangu kama utaacha hizo tabia zako hizo za ajabu ajabu.
Mmeanza hivyo, mimi hata sipendi tabia yenu. Sitaki kabisa. Mimi nitajitahidi bwana, najua tu nitafika kwa sababu niko na nyinyi majembe wangu, watu wenye bongo kali. Nitafika tu.
Sikiliza rafiki yangu, unajua la muhimu ni kujiamini tu na kujituma. Na kwa kuwa wewe una nia, mbona utafika?
We, nitajitahidi kwa kweli. Unafikiri? Lea, unaona upakiaji ule wa pikipiki? Hata sio haki kwa kweli. Sasa watoto wa mjini wanasemaje? Ukiona vile kule ni kuibaka pikipiki. Hello baby, njoo nichukue. Bye, nakusubiri eh.
Mwenzetu una simu?
Mimi swanchi, unafikiri mimi kama nyinyi? Uchumi mnao mmeukalia.
We Kipe, thamani yako huwezi kuifananisha na hivyo vijizali vyako unavyopewa.
Nini? Naonea huruma ndugu zangu. Yaani mngejua mnapitwa nyinyi na hii dunia.
Tunapitwa kivipi?
Ni ya mjioni. Instagram mama, Snapchat, Facebook, WhatsApp, makeup na pamba kali kali na kudanga juu.
Kipepeo, Kipepeo.
Nini?
Hivyo vyote vinakusaidia nini ndugu yangu eh? Unatumia alafu vinapita.
Tena ni swala la kupita tu. Teknolojia inazidi kubadilika kila siku. Hata sisi ukifika wakati wetu tutajinunulia sisi wenyewe.
Ndio.
Hizo Instagram, sijui WhatsApp, wakati wake na muda wake utaisha tu. Tena na sisi wakati wetu ukifika, tutapata nzuri zaidi ya hizo.
Mnasema tu kwa vile chaneli kwenu hazishiki chenga.
Lea, achana nayo.
Mwenzangu.
Ebo, mbona ile gari linatufuata huku? We Kipe, sogea utagongwa. We Kipe, unacheka nini sasa kama hayawani wakati mtu anataka kugonga? Afu Kipe wa ajabu eh.
Oh, vipi warembo, mjambo?
Hatujambo, shikamo.
Shikamoo.
Asante, asante, asante. Kipe, pandeni niwasogeze, twendeni.
Twendeni.
Hapana, mimi hata siendi.
Twendeni.
We Kipe, unaenda wapi huko?
Yaani nimekuita kweli yani hata usikii. Kumbe umeweka foni masikioni.
Usi nimetoka pale nakwambia twende, lakini umekazania kupiga stori na Sadi.
Ila hizo foni zinazingua sana mwanangu yani. Usingekuwa na foni masikioni, ungenisikia tu.
We jamaa bwana, kitu kama una unachonga balaa. Hapo ningekuamini ningekwambia ungebisha sana wewe. Ila poa aishe.
Kwa mimi naonekana nina gubu tena, si ndio?
Unaona sasa? Mimi hata sijasema hivyo tayari ushaenda front. Acha hizo mtoto wa kiume wewe bwana.
Da. Aya bana poa. Ingawa wakati mwingine jamangu unazingua sana yani.
Nazingua nini?
Sema tusibishane sana. Mimi leo sipo sawa mwanangu. Yaani nina mawazo kibao.
Unawaza nini?
Da, we acha tu mwanangu.
Kwa ninavyokujua mzee wa kukamia hapo. Hapo unaanza mechi ijayo jinsi utakavyofanya madoido na kufunga mabao kama mvua.
Wewe, sogea huku.
Nini?
Tulia, sogea huku, sogea huku.
Vipi?
Toa mafoni yako bwana, utakuja ugongwe bure wewe.
Huyu bodaboda sio mstaarabu kabisa. Anapita huku kabisa aone.
Sio mstaarabu wapi? Toa, utakuja ufe wewe.
Sasa mbona unazivuta? Utaziharibu bwana.
Basi bwana aishe, mimi nilikuwa nakutania tu.
Ila haina shida. Ngoja niziweke tu mfukoni kabisa.
Sema unajua nini Tunu?
Du, nimeshakuwa Tunu tena.
Da. Yaani wewe acha tu mshikaji wangu yani, namuelewa ile mbaya Tunu yani. Ila sasa kuomba mzigo ndo naona so ile mbaya yani.
Hapo sasa unataka kuharibu. Wewe na Tunu si mabesti?
Ndiyo najua, lakini urafiki hautoshi mwanangu. Yaani unajua kuna msukumo mwenzako unaopata kutoka moyoni yani.
Amani, achana na ishu za mapenzi. Piga kitabu na mpira wako, maisha yasonge wewe.
Sawa, sawa, najua sana, lakini sasa mapenzi nao yanasukuma maisha kiduku. Wewe hujui tu vile mimi ninavyojisikia moyoni mwenzako yani.
Hapo ndio unapokosea sasa.
Nakosea nini sasa? Yaani kuambia tu ndo niwe nakosea kiduku?
Sijasema hivyo. Achana Tunu kwanza. Huyu demu ana msimamo ile mbaya. Mimi naona unapoteza tu muda wako. Hata hivyo, sisi ni wakupiga kitabu, sio wakukaa na kuwaza hivi vitu.
Najua sana kama udemu ana msimamo na mimi mwenyewe ndo maana namtaka. Afu unajua nini kiduku? Udemu pia ametulia, sio mapepe.
Kwa hiyo unataka kumharibia.
Mi huko siko sasa. Mi sitaki kumharibia kiduku.
Ila
Udemu ana mvuto. Afu isitoshe yeye mwenyewe ananipenda. Ila sasa mi naelewa mambo ya mademu wakati wake bado. Ila hata Uncle Faki nikiongea naye wansitiza sana mwanangu. Oe kiduku.
Nini?
Kiduku, umemwona yule mzee ndani ya gari yule? Yaani simpendi kweli yani, anawaharibu kweli wasichana rafiki.
Kwa nini?
Hebu ona mule ndani. Yule sio kipepeo ndani ya ile gari ile.
Ndio mwenyewe yule.
Da, mzee nyinyi huyu.
Kafanya.
Simpendi.
Sasa wewe una tofauti gani na ule mzee? Labda yeye ni mtu mzima na wewe ni kijana.
Yamekuwa hayo tena kiduku.
Sasa unakwenda wapi Amani? Amani.
Niache bwana.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na wanao.
Baby, baby nina njaa.
Oh, kipepe wangu. Niambie mpenzi, unataka kula nini na wapi my dear, eh?
Nataka kula chipsi kuku. Kuja lile chimbo letu. Huku kwingine watu wanatuona.
Okay. Hivi ngoja. Hivi nyumbani siku ile ilitokea so?
So wapi? Nilifunga kamba mama na baba. Hata kujua nilikuwa wapi. Chezea mimi kipepeo.
Ndio maana nakuaminia baby wangu. You are so smart Kipe.
Thank you.
Subiri basi. Kipe. Ngoja, unanikatisha, acha kunitoa mkono mwana. Unanikatisha Kipe.
Twende bwana. Bwana acha kunishikashika, subiri tufike baby.
Kipe mpenzi. Ujue mimi nakutegemea wewe. Nategemea raha kutoka kwako mpenzi. Mtoto mashallah. Subiri basi.
Usijishike bwana. Twende kwanza tukale, mbona uniache?
Mpenzi. Sikiliza, sikiliza Sali wangu. Sikiliza, naomba nisikilize. Sikiza, tunaenda mara moja tu mahala, eh? Na wala hatutachukua muda mpenzi.
Baby, na leo kuna tatizo.
Tatizo gani tena? Hebu niambie hapa kwangu mimi ndo bingo kwangu akishindikani kitu. Hebu niambie kuna nini?
Uwanja una tope baby, leo ndege hawezi kutua.
Unamaanisha nini sasa?
Hey baby, ina maana uelewi?
Sasa mbona ukusema sasa mapema? Mimi nimeshajiandaa. Okay. Lakini akijaribika kitu. Sasa sikiliza, fanya hivi. Wewe shuka hapa. Mimi ngoja kuna watu na wawai. Hebu chukua ngoja, chukua hizi shilingi 20,000 kwa ajili ya matumizi na tutaonana sawa eh? Na kumbuka Kipe, ahadi yangu iko pale pale. Ila kwa leo ngoja kwanza niwawahi hao watu. Eh?
Subiri. Wamenipigia simu. Ngoja, message imeingia sasa hivi. Umesikia? Wala usijali malkia wangu. Usijali, usijali.
Subiri kwanza.
Usijali.
Subiri kwanza. Kabla sijashuka. Nataka nikuulize kitu.
Ndio. Okay, uliza uwahi kushuka basi uliza.
Hivi una mke?
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na mwanao.
Poleni sana jamani kwa kukaa nje. Si mnajua tena nilikuwa kwenye biashara zangu. Karibuni ndani.
Asante.
Asante. Shikamoo mama.
Shikamoo Mama Tunu.
Marahaba Tunu, marahaba Kipepeo, karibuni.
Asante.
Asante Kipepeo, karibu.
Asante mwana.
Karibu ndani shoga yangu.
Asante.
Kaa hapo nisubirie nikabadilishe nguo.
Tunu huyo kaingia chumbani. Anaweza kuchukua saa nzima huko. Hatabadili nguo, hatajiangalia kwenye kioo mara tatu tatu. Mara zote yeye hupenda kuonekana nadhifu. Lakini huo si ndio usichana jamani, lazima kuwa smart.
Kweli mama.
Haya, karibu chakula mwanangu.
Asante.
Ugali kwa hapo kwenye ile hotpot kubwa hilo, na mboga ziko hapo kwenye ile hotpot dogo.
Asante mama, nashukuru, asante.
Haya.
Harufu nzuri. Chakula cha leo kinaelekea kitamu hicho. Alafu mama, nilisikia unasema nikiingia chumbani nakawia kutoka.
Tunu mwanangu, si nimekusifia unavyojiweka vizuri.
Aya mama.
Sasa usiwe usafi wa mwili tu, bali nguo zako za ndani pia. Hakikisha kila sehemu inakuwa safi, toka chumbani mama, sebleni, jikoni, uani na hata madaftari yako yawe katika hali ya usafi mwanangu.
Sawa.
Tu ndio maana nyumbani kwenu kusafi sana.
Mwanangu, usafi bwana unazuia magonjwa mengi, tena kuanzia magonjwa ya ngozi, magonjwa ya tumbo, na sehemu ikiwa safi hata huyo nzi mwenyewe anaogopa kutua.
Kweli.
Tena mama umenikumbusha. Kuna kitu nilitaka nikuulize.
Ah, uliza swali lolote na hivi nimeshamaliza shughuli zangu. Hivi nyie, leo Lea yuko wapi?
Yaani acha. Lea anaumwa sana. Yaani anasumbuliwa sana na tumbo akiwa kwenye siku zake.
Oh jamani, mpeni pole sana. Hali hiyo inatokea sana baadhi ya wasichana, lakini hata wakina mama wengine hali kama hiyo inawapata, maumivu madogo madogo, sijui mara mgongo, kichwa, sijui kichefuchefu, ni kawaida tu. Labda kama maumivu yatakuwa makali sana, hapo sasa inabidi kumuona daktari.
Yaani mama Tunu, mimi nikisikia hivyo mwili wote unatetemeka. Maana mimi nikiwa kwenye siku zangu nasumbuliwaga, lakini nakuwa siku tatu tu basi.
Nimesoma kwenye kitabu kuwa kuna wasichana hupata siku zao kati ya siku 3 hadi 4 na wengine hufikisha mpaka siku 7.
Maumbile yanatofautiana.
Mama, mimi nilisikia msichana akiwa anaumwa sana wakati wa hedhi, dawa yake ni kufanya ngono.
We, si kweli mwanangu. Hakuna mahusiano kabisa kufanya ngono na kupunguza maumivu ya hedhi. Maumivu haya mara nyingi huletwa tu na mabadiliko ya vichocheo, yani homoni ndani ya mwili wako. Endapo yatakuwa makali sana, ni vyema kumuona daktari, lakini sio hayo mambo unayosema we mtoto.
Alafu mama Tunu, nasikia unaweza kunawa maji ya ndimu kupunguza damu kama inatoka nyingi.
Hata mimi nasikia.
Hapana, si sahihi kabisa kufanya hivyo. Unatakiwa kunawa sehemu zako kwa maji safi na salama, na hakikisha unanawa na unabadilisha pedi au kitambaa chako walau baada ya masaa 3 kama inatoka nyingi, na kama si nyingi hata masaa 5 unabadilisha.
Sasa mama Tunu, sasa kuna kufanya michezo hapo. Sasa huku tena mvua inanyesha, huku tena michezo, si shughuli nyingine hii.
Mwenzangu.
Michezo ni muhimu sana jamani, tena unaweka sawa mwili wako, husaidia kupunguza maumivu kwa kiwango kikubwa tu, tofauti na hao wasiofanya mazoezi. Pia nimekumbuka kitu jamani, si vyema kunywa chai au kahawa bila maziwa wakati mko kwenye hedhi zenu. Mmesikia jamani? Kwa sababu vinywaji hivi vina kafeini ambayo inazuia mwili kuweza kuchukua virutubisho vyake muhimu kama madini ya chuma. Na hayo madini ya chuma ni muhimu sana kwa wasichana na wakina mama, kwa sababu yanasaidia kuongeza damu iliyopotea wakati wa hedhi. Wanangu,
Mama Tunu we kiboko. Kwani ulisomea unesi?
Kipo unaanza.
wakati nahudhuria kliniki tu wakati wa ujauzito wa huyo Bitunu huyo, ndio nikajifunza haya yote na niliyazingatia sana, na ndio maana mpaka leo nawafundisha nyinyi.
Kwa kweli. Ila mama Tunu, wengi wa rika letu miaka 15 wameshapata hedhi. Sasa mimi najiuliza hapa, mpaka lini? Maana inachosha, kila mwezi unaingia kwenye siku zako.
Mwenzangu.
Jamani, wala msichoke wanangu. Mimi mama yenu hapa mnavyoniona mpaka leo bado natumika. Ndio maumbile yetu hayo jamani, tulioumbwa. Unaweza ukaacha kutumika labda ukifika miaka 45, wengine mpaka miaka 55, inategemea tu na maumbile ya mtu. Lakini kupata siku zako ni dalili nzuri, ni dalili ya afya njema. Hivyo wanangu, inabidi tufurahie.
Ila ukiwa mjamzito kwa kawaida huwezi kupata hedhi eh?
Ndiyo, na kukosa hedhi sasa ndio dalili mojawapo ya kuwa wewe mjamzito.
Na endapo kuwa umefanya tendo la ngono bila ya kutumia kinga, ujue ndugu yangu umeavagaa. Ehe.
Mama Tunu leo umefunguka jamani, hadi raha. Inabidi somo hili sasa tuendelee nalo siku nyingine, Lea naye akiwepo apate haya mambo mazuri.
Wanangu, yani wanangu karibuni sana.
Asante mama.
Yaani nyinyi mkiwa na swali lolote tu njooni mniulize bila hata kusita. Ni wajibu wangu kama mama, kama mlezi kuhakikisha nyinyi mnapata taarifa sahihi. Na hata kama mimi nitashindwa kuwapeni jibu, nahakikisha nawapeleka sehemu husika na mtapata msaada.
Hivi mama, wanaume wao kibalei inakuwaje?
Ongea, ongea, kijana ongea, uliza, jadili changamoto zako.
Ongea na baba na mama, ongea na walezi wako.
Baba, mama, mlezi nawe, ongea na wanao.
Aepuke vishawishi, asikate tamaa.
Ongea, ongea, sikilize, ongea, mshauri, ongea, mwelekeze, ongea, ongea.
Kazi kweli kweli, yani mambo yanazidi kushika kasi kama treni ya standard gauge. Ongea inazidi kubamba, inazidi kukolea, inazidi kunoga, eh? Amani anaonekana anashindwa kuhimili na kuzuia hisia zake. Kwa nini lakini anashindwa kujizuia na kuzishinda hisia zake? Kiduku naye anampa ushauri mzuri sana rafiki yake Amani, lakini je, Amani atafuata ushauri mzuri wa rafiki yake Kiduku au la?
Na mimi napata tabu na Kipepeo, maana jinsi anavyofanya mambo yake hata simuelewi kabisa. Mpaka najiuliza hivi Kipepeo anatafakari kabla ya kufanya maamuzi yake? Maana da ni hatari. Ndugu yangu, ndio kwanza mchezo Ongea unazidi kunoga.
Basi tunawashukuru sana Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS pamoja na UNICEF wakishirikiana na wadau mbalimbali. Hao ndio wanaokuletea elimu na utamu wa mchezo huu wa Ongea kwenye redio yako, ikiwa ni sehemu ya 4. Tunasema hivi, pima VVU, timiza malengo yako.
Tumia kinga,
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho.
Asante na tukutane kwenye kipindi kijacho. Bye.
Bye.